Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Dabijou. Nimwambia nitakuwa najitahidi kuwaletea kila story ambayo anaiposti kwenye akaunti yake Instagram, na kuwa najitahidi sana wana Together pia muweze kuelewa huyo shemeji yenu ambaye alinaswa siku moja tu, lakini wahuni tukawa tumeshapigia mstari kwamba bwana inawezekana Harmonize tusije tukashangaa kuona kwamba tumepata mtoto mwingine kutoka Rwanda, kwa sababu Harmonize hawa warembo ambao anakuwa anajificha ficha sana kuwatambulisha, ndo mwisho wa siku anakuja mpaka kumzalia mtoto. Tuliona kwa Chantel alimficha ficha sana, hakuna Mtanzania aliyejua kwamba Harmonize alikuwa na date na Chantel, lakini mwisho wa siku ikaja ikasemekana kwamba Harmonize bwana na mtoto amezaa na mwanamke mmoja wa Kiafrika Tanzania ambaye anaitwa Chantel. Unaona bwana, kwa watu wakabaki wanashangaa kwamba imekuwaje. Akicheki mtoto ni mkubwa, akienda kwenye DNA vipimo vinasema yes, baba ni Harmonize. Kwa hiyo watu walishangaa sana. So ndo hivi tunaweza tukakaa kimya, lakini kumbe tukaja tukasikia bwana Harmonize amezaa mtoto mwingine na mrembo kutoka Rwanda ambaye anaitwa Dabijou. Kwa wana Together, msije mkawa mnamshangaa, msije mkashangaa. Ndio maana najaribu kuwaletea kila story ambayo huyu mdada anazidi kuipost. Kwenye Insta story yake ameweza kuposti hapa picha akiwa amelala barabarani, lakini pia akaposti na video zingine akiwa anafanya mazoezi. Akiwa anafanya mazoezi. Mange Kimambi anakuambia huyu mrembo Dabijou shape lake ni la surgery, na hii surgery ni ile ya kupigwa masilicon makalioni, yani kwamba unapigwa sindano za silicon alafu kalio linavimba. Ndio maana ukimwona huyo mrembo watu wanasema kwamba mapaja yake hayaendani na wowowo. Mtu mwenye ambaye na wowowo natural, ukimwangalia mapaja yake unakuta anaendana na ile wowowo, paja lake linakuwa ni kubwa kutokana na wowowo size yake ilivyo. Sasa huyo mrembo yeye ana wowowo kubwa alafu mapaja madogo. Ndio maana Mange Kimambi alimkosoa na kusema kwamba ni mrembo ambaye amefanya surgery. Ni mrembo ambaye amefanya surgery. Kwa wale wataalamu wa surgery, nyewe wenyewe pia mtasema kwamba je, ni kweli huyu mrembo amefanya surgery au rahasha. Tawekea video zake hapo muweze pia kuona. So kuna video hapa ambazo mwanadada Dabijou ameweza kuziposti, nadhani tuziangalie hapo.
Go. Go.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu mrembo ni mzuri kweli kweli. Ukisikia mzuri basi ni mzuri kweli kweli. Mtoto ndo huyu hapo, shape kama lote, amenyoka kweli kweli. Kila kitu kipo on point. Kila kitu kipo on point. Mrembo ndo huyo, katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. I say kama ni sura pia ipo, usije ukasema labda ni shape tu. Kama ni sura pia ipo. Kama ni sura pia ipo. Kama vipi wewe unaweza ukaenda tu kwenye akaunti yake Instagram ukasearch Dabijou, utamuona hapo. Unaona bwana, mrembo ndo kama huyo. Shape yake ya kutosha kabisa. Kila kitu kipo on point. Mrembo ndo kama huyo. Kijungu cha kutosha. Mrembo ndo huya. Katumbo kadogo tu hapa, naona alikuwa sijui ameshiba hapo nini. Mrembo kweli kweli bwana. Mrembo yapo hivi, shape kama lote. Watu wanasema kwamba Harmonize anapenda wanawake wenye mashepu bwana. Harmonize anapenda wanawake wenye mashepu. Sasa ukicheki shepu kama ile ndugu yangu, ni hatari kweli kweli. Shepu kama hilo ndugu yangu ni hatari kweli kweli. Huyu hapo yupo Kigali Rwanda hapa. Lakini pia kuna hii hapo picha yake safi, katika muonekano mzuri. Cheki mrembo huyu hapo hivi. Anakuambia bwana mrembo kanyoka, amenyoka kweli kweli. Yaani kila sehemu yuko safi.
Na watu wanasema kwamba ukitaka kumuumiza ex wako hakikisha unapata mtu ambaye ni mzuri kuliko yeye. Hakikisha unapata mtu ambaye ni mzuri kuliko yeye. Kwa hapa Harmonize hapa nadhani Kajala Masanja kampiga na kitu kizito kichwani. Cheki hapo mrembo alivyonyoka. Amenyoka kweli kweli mtu wangu. Amenyoka kweli kweli mtu wangu. Ukiangalia hapo posti zake hizo, check shape lake kama hilo. Harmonize bwana ndo asivi yuko hapo. Naona bwana Harmonize ndo asivi yuko hapo. Mrembo anaitwa Dabijou. Tayari kweli kweli mtu wangu. Mrembo yapo mrembo yapo katika muonekano mzuri kweli kweli. Check shape hilo mtu wangu ni hatari kweli kweli. Check shape hilo mtu wangu ni hatari kweli kweli. Mrembo yapo kajilaza. Mrembo yapo kajilaza tena katika muonekano mzuri kweli kweli. Hapa yupo Kigali, Rwanda. So nadhani huyu sijui atakuwa ni wa Rwanda kwa sababu taifa yake sijafuatilia sana. Dabijou majina kama hayo labda Rwanda huko au sio? Mrembo huyu hapo katika muonekano huo safi kabisa. Hapa anasemaje hapa?
I'm expensive every day, darling.
Do.
Yes. No, I'm expensive every day, darling.
Mrembo huyu hapo katika muonekano huo mzuri kabisa. Mrembo huyu hapo katulia, yuko mahala pake. Nini tena hiki jamani? Hatari kweli kweli. Mrembo huyu hapo katika muonekano huo mzuri. Haya bwana. Do. Kweli huyu ni Dabijou. Dabijou, Dabijou, Dabijou. Mrembo huyu hapo ametulia, amewaka kweli kweli. Watu wanachomsifia ni shepu. Ana shepu la kwenda ndugu yangu. Mrembo huyu hapo katika muonekano mzuri. Mrembo huyu hapo kama ambavyo tunamuona. Huyu hapo, huyu hapo. Hatari kweli kweli mtu wangu. Hapa tunaweza tukasema hapa Harmonize kamuweza Kajala Masanja Dabijou. Haya bwana. Toto kweli kweli. Harmonize bwana kaamua kutulia hapa. Na hii mali ndio iliyosababisha hata labda Kajala Masanja akaonekana wa nini. Kwa sababu kisu kama hiki huwezi kumfananisha na Kajala Masanja kabisa. Kitu kimetulia. Japokuwa watu pia wanasema eti shape lake sijui la kuweka hilo la Mchina, shape lake si original, shape lake sijui ni nini, lakini Harmonize ndio hivyo akashapenda na mtoto ndio hivyo asivi yupo naye. Du, hatari kweli kweli mtu wangu. Mrembo ndio huyo hapo Dabijou mwenyewe. Picha zake ni nyingi sana. Tunaweza tukaziona hapa tusizimalize. Unaweza ukapita kwenye akaunti yake huko na wewe pia ukapapasa, ukapepesa pepesa macho. Ukapata kujionea.